Naam, shughuli ya kibiashara zilitatizika kwa muda kwenye soko la Koyonzo, kaunti ya Kakamega, kufuatia makabiliano kati ya maafisa wa polisi na wakazi. Sababu ya makabiliano haya yakiwa ni mauaji ya walinzi wawili hapo jana. Wakazi walioghadhabishwa na mauaji hayo walivamia kituo cha polisi wakilalamikia kuongezeka kwa visa vya utovu wa usalama eneo hilo. Kwenye purukushani hii, maafisa kadhaa wa polisi walijeruhiwa huku mali ikiharibiwa kwenye kituo cha polisi. Kamanda wa polisi Kakamega Joseph Kigeni amesema uchunguzi umeanzishwa kuhusiana na tukio hilo, akiwaonya wakazi dhidi ya kuchukua hatua mikononi mwao.
Chief, assistant chief wanajaribu kupambana na mambo ya usalama, lakini askari wetu wanaturudisha nyuma. Unakuta wakati tuko katika meeting tunawaelezea kila kitu ambayo inafanyika, watusaidie upande ya usalama, lakini hawachukulii hatua kwa ajili ya hii maneno hii yenye inafanyika. Juzi tumeibiwa hata hatujamaliza mwezi. Soja wetu akaumia, hata kwa saa hii angali hajarudisha fahamu.
So mimi naomba serikali, hawa maskari hapa wote wa Koyonzo wapigwe transfer kwanza.
Wote.
Hao watu wanatunyanyasa sana. Wakisikia kuna chang'aa wanaenda wanashika mama wa chang'aa, wanaacha majambazi.